Naamini huu mzima wa afya ukiendelea kufuatilia DW Afya na Dr. Sizya. Wiki ile kuzungumzia kuhusiana na kwa nini mtu anapata usingizi na maswali yalikuwa mengi sana kupitia kurasa yetu hapa kwamba kwa nini mimi sipati usingizi, mimi nikilala tu huwa nashtuka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama uliweza kufuatilia wiki iliyopita niliweza kusema kwamba kuna homoni ambayo inatengenezwa na ubongo. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikachangia homoni hii isitengenezwe kwa wingi na wewe kukosa usingizi, au homoni kukata ghafla production au utengenezwaji wake ukakata usingizi katikati ya usiku wa manane. Kwa mfano kama stress, labda mtu ana msongo mkali sana wa mawazo, anaweza akaathiri ubongo usiweze kupeleka taarifa moja kwa moja kuweza kutengenezwa kwa homoni hii. Lakini kuna watu wanatumia dawa za aina mbalimbali ambazo dawa hizi zinaweza zikawafanya wakachoka sana au wakakosa kupata usingizi. Lakini ukiachana na hayo, kuna maradhi aina mbalimbali ambayo maradhi ya ubongo moja kwa moja yanaweza yakasababisha mtu kuweza kukosa usingizi. Mungu ametuumba wote kwa pamoja, homoni itengenezwe na tuweze kupata usingizi. Lakini kama unahisi kwamba wewe haupati usingizi au wewe hali yako ni ya tofauti na wengine, hebu jaribu kuwaona wataalamu wa afya ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba hali yako ya kawaida inaweza kurudi kama kawaida. Mimi ni Dr. Sizya, tukutane tena Jumatatu ijayo hapa hapa Deutsche Welle.